Tukio lililotokea hapa kituoni jana ni la kuungua hili bweni, lakini ilikuwa ni shoti ya umeme. Ni balbu ili moto umeme ulizima. Baada ya kuzima ukawaka. Ulipowaka balbu ikapasuka. Ikapasuka ikadondokea kwenye kitanda cha mtoto mmoja. Hivi vitanda vyao viko double decker. Hili jengo lilikuwa na watoto 27 jumla. Watoto watano ndio waliofariki. Watoto sita wako Kitete hospitali. Walichukuliwa jana ile ile usiku.
Tulivyotoka msikitini kuswali ilikuwa saa 2, tuliambiwa tukalale, tukakaa mpaka saa 3, watu wakawa wamelala na sisi tukalala. Ilivyokaribia saa 4 taa zilianza kuwaka na kuzima, zilianza kuwaka na kuzima, ile balbu yake ikapasuka, ilivyopasuka cheche zikaanza kuruka. Cheche zilivyokuwa zinaruka zikarukia kwenye godoro, tukaanza kulizima. Tulivyokuwa tunalizima moto ukazidi kuongezeka. Nikamwamsha yule nilikuwa nimelala naye akatoka nje, nikamwambia hivi usitoke kwanza nje, tuamshe kwanza hao wenzetu. Tukawaamsha wenzetu, mimi nikatoka nje nikaanza kupiga kelele. Nikaanza kumuita madam, shehe na watu wengine waliokuwa karibu. Walivyokuja wakaingia ndani, wakaenda kuwatoa watoto wengine waliokuwa wamelala kwa baba wakawatoa nje. Tukaambiwa tubebe maji na michanga tuzime moto. Wakawa wanamwagia wakubwa hawa jirani na hapa nyumbani, wakawa wanamwagia moto. Ulivyozidi kuwa mkubwa, tukaambiwa hivi, hebu angalia nini, kuna nani ambaye hayupo ndani, hayupo hapa mlipokuwepo. Tulivyojiangalia tukagundua kwamba hawapo watu watano ambao walemavu wawili na watoto watatu. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa na gari la zimamoto likapigiwa, wakaanza kuzima moto, lakini hatukufanikiwa kuuzima. Nikaita tena gari la pili, ndio moto ulivyozimika, ndio zile maiti zilianza kutolewa zikawekwa kwenye gari na zikapelekwa nanili hospitali.
Hao waliofariki unawafahamu majina yao?
Ndio.
Unaweza kututajia? Hao walemavu walikuwa ni nani?
Mlemavu mmoja alikuwa anaitwa Pili ana miaka 9 na mmoja alikuwa anaitwa Nusra ana miaka 11. Na hao watoto watatu, mmoja alikuwa anaitwa Amina na miaka 7, mwingine Nurata na miaka 4 na tatu na miaka 4.
Tuliokuwa kama vile miili tano ambao marehemu hao. Tulikuta zile miili mitano zimeungua moto. Zilikuwa zimewaka kabisa. Sio kwamba eti moshi tu, waliungua kabisa.